In Songea geschehen ist, bin ich zutiefst dankbar.
Baada ya matukio yaliyotokea hapa Songea miaka 117 iliyopita tarehe 7 Februari mwaka 1906, natoa shukrani za dhati kwa sababu ni heshima kubwa sana kwangu mimi kama rais wa Ujerumani kupata fursa hii kuweza kuwatembelea na kufanya mazungumzo pamoja nanyi. Mmetenga muda wenu kunisimulia historia yenu. Pia nimesafiri kuja kuwepo hapa ili nipate fursa ya kuwasikiliza. Ni jambo muhimu sana lililo karibu na moyo wangu. Mmenisimulia historia yake Songea Mbano, historia ya kiongozi shujaa aliyesifika sana katika eneo hili, shujaa wa jamii ya Wangoni ambaye ni mmoja wa mababu zenu. Nimeguswa sana moyoni na ninawashukuru kwa kuniamini kiasi cha kwamba mmenisimulia kwa undani mno. Kinachonigusa sana ni kuona historia ya mashujaa hao inavyowahuzunisha. Pia huzuni kubwa kuhusu kifo chao, kuhusu jinsi walivyouliwa ni dhahiri kabisa. Leo nimepata kufahamu kwamba jambo la kinyama walilotendewa limeendelea kuviathiri vizazi vingi na pia kuathiri familia zenu hadi leo. Ni kweli watu wachache sana wanafahamu historia hii nchini Ujerumani, ingawa Songea inawakilisha upinzani wa Watanzania dhidi ya ukoloni wa Ujerumani. Ndio maana nimefika hapa Songea siku ya leo ili nibebe historia hii nami ili nitakaporejea Ujerumani watu wengi zaidi katika nchi yangu waweze kuifahamu historia hii. Matukio yaliyotokea hapa ni historia inayohusu jamii zetu mbili. Ni historia ya mabibi na mababu zenu na pia ni historia ya mabibi na mababu zetu Ujerumani. Sisi Wajerumani lazima tuwajibike kuhusu historia hii ili sisi sote tuweze kujenga maisha ya siku za usoni pamoja. Nimejifunza kwamba kiongozi shujaa Songea wa Wangoni alikuwa kiongozi shupavu na katika vita vya Majimaji aliongoza jamii yake katika vita dhidi ya ukoloni wa Wajerumani ambao walitawala kwa ukatili mkubwa sana. Nimejifunza kwamba kiongozi shujaa Songea wa Wangoni alikuwa kiongozi shupavu katika vita vya Majimaji. Aliongoza jamii yake katika vita dhidi ya ukoloni wa Wajerumani ambao walitawala kwa ukatili mkubwa sana. Yeye alikuwa jasiri kupindukia na Wajerumani wakoloni walitaka awe katika upande wao. Walimwahidi kwamba hawatamuua akisaliti jamii yake na kuwasaidia wakoloni. Songea Mbano hakukubali kamwe pendekezo lile. Yeye hakuogopa, alijiamini sana na kusimama imara. Ujasiri wake ni dhahiri katika picha hii iliyowekwa hapo juu katika sehemu ya makumbusho ya vita vya Majimaji. Kumbukumbu hii ya picha siyo ya mtu ambaye angeisaliti jamii yake. Majeshi ya Wajerumani wakoloni yalimlipizia kisasi kwa unyama wa kikatili. Walimnyonga na kumchinja pamoja na mashujaa 66 vinara wa Wangoni. Wapendwa familia ya Mbano, nimeguswa sana na mambo yote niliyoyasikia hapa. Ninaona aibu kubwa kwa sababu ya mambo ambayo majeshi ya Wajerumani Wakoloni waliwatendea mabibi na mababu zenu wote mliokusanyika hapa. Naomboleza vifo vya shujaa Songea na mashujaa wote walionyongwa pamoja naye. Mimi nikiwa kama rais wa Ujerumani ninainamisha kichwa changu kwa heshima na unyenyekevu mbele ya wote walioathirika kutokana na ukoloni wa Ujerumani. Licha ya historia hii ya kusikitisha, mmenialika mimi, rais wa Ujerumani, kuja hapa nyumbani kwenu ili kusimuliwa historia hii ana kwa ana. Ni jambo kubwa sana kwangu. Vile vile ana kwa ana ninaomba msamaha kwa mambo yote ambayo Wajerumani waliwatendea mabibi na mababu zenu. Zaidi ya hayo, ninawahakikishia kwamba sisi Wajerumani tutajitahidi kabisa kutafuta majibu ya maswali yote ambayo hayana majibu na ambayo bado hayawapi amani. Ninapenda kuwaomba msamaha na ninapenda kuwahakikishia kwamba sisi Wajerumani tutajitahidi kabisa kutafuta majibu ya maswali yote ambayo bado hayana majibu. Kwa sababu leo hamjasimulia historia tu, mmeniuliza maswali mengi yenye umuhimu. Ni kwa nini majeshi ya kikoloni walitenda mambo haya hapa na pia katika sehemu zingine zilizotokea vita vya Majimaji? Nini kilichotokea na masalia ya waliouawa? Masalia hayo yapo wapi miaka 117 baadaye? Tunafahamu kwamba masalia ya vichwa na mifupa ya binadamu kutoka Afrika Mashariki yalisafirishwa hadi Ujerumani na kuhifadhiwa katika makumbusho na hifadhi za kianthropolojia. Yawezekana mamia ama maelfu ya fuvu za vichwa vya binadamu. Mara nyingi baada ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia, fuvu za vichwa vya hawa binadamu vilisahaulika. Sasa imepita zaidi ya miaka 100. Kwa muda huo wote uliopita, familia nyingi kama familia Mbano na familia nyingine hapa Tanzania zimekuwa zikiomboleza kwa sababu mabibi na mababu zao hawajapata mazishi yanayostahili na kupumzika kwa wafu. Ninawaahidi kwamba pamoja nanyi sisi sote tutajitahidi kutafuta fuvu la kichwa cha Shujaa Songea nchini Ujerumani. Ninawahakikishia kwamba sio kwamba hatujajitahidi ya kutosha. Changamoto kubwa sana ni kwamba sio jambo rahisi kupima na kutambua masalia ya binadamu. Ni lazima niwaambie ukweli, hata kama ni vigumu sana kwangu kuyatamka maneno haya hapa. Wapendwa jamii iliyokusanyika hapa, jana nilizungumza pamoja na rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu uhusiano wa sasa na wa siku za usoni kati ya nchi zetu mbili. Tanzania na Ujerumani ni nchi ambazo zinaunganishwa na mambo mengi sana, miradi mingi na ushirikiano mkubwa. Lakini pia Tanzania na Ujerumani zinaunganishwa na historia hii ngumu. Ni muhimu sana kutokuisahau historia hii. Ujumbe wangu kwenu ni, nimekuja kwenu kama rais tofauti wa Ujerumani, rais tofauti na ile Ujerumani walioishuhudia mabibi na mababu zenu kipindi kile. Ujumbe wangu pia ni kwamba nchi ya Ujerumani ipo tayari kufanya uchambuzi Na mchakato wa historia hii.
Maji-Maji-Krieg. Er führte seine Leute in den Kampf gegen die deutschen Kolonialherren, die aus Afrika rausrücken wollten, beherrschen.
Kilichotokea hapa zamani zile hakipaswi kusahauliwa na mtu yeyote.
Hier in Songea war ein Mann von großem Einfluss.
Tumaini langu kubwa ni kwamba uchambuzi na mchakato wa historia hii
Er war mutig. Die deutschen Kolonialherren wollten ihn daher auf ihrer Seite haben und verbreiteten eine zynische Taktik.
utahusisha vijana, wanafunzi wa shule na vyuo vikuu, wasomi na wataalamu wa hifadhi na sehemu za kumbukumbu.
Sie boten ihm an, ihn am Leben zu lassen, wenn er Jägerfest mit Ackern helfen würde. Anders gesagt, wer Songea sein Volk verraten.
Mwaka ujao, kumbukumbu ijulikanayo kama Humboldt Forum ina mpango wa kufanya maonyesho pamoja na makumbusho ya taifa ya Tanzania.
Aber Songea Mapambano war kein Panikmacher. Seine eigenen Freunde Kleiner, die seitliche Unterdrücker zu wechseln, das gab die Fahne, er war ja bereit zu sterben, also Koloniale Block, um weiterzuleben.
Maonyesho yatapewa jina Historia za Tanzania na kipindi cha ukoloni kitatiliwa maanani katika maonyesho hayo. Ni matumaini yangu makubwa kwamba maonyesho haya yataweza pia kuonyeshwa hapa Tanzania mwaka mmoja baadaye.
Diese Standhaftigkeit, diese Entschlossenheit, kam von auch Erkennen, herum Maji-Maji, wo wir auch erlebt haben, einen solchen Krieg, die auf Zuge auftrat, hat niemand sein Volk im Stich lässt.
Kutokana na historia hii yenye huzuni, inawezekana kutokea mambo yatakayotushirikisha sote, mambo yatakayodumu muda wote na mambo yatakayotuunganisha katika siku zijazo.
Die deutschen Kolonialtruppen nahmen kaum Einfluss auf das Leben Ich weiß, welche große Last das Schicksal Songeas noch heute auflegt.
Mabibi na mabwana, baadaye nitatembelea shule yenu ya msingi ambaye jina lake lina kumbukumbu ya vita vya Majimaji.
Heute bedeutet, welche Seele Qual es für seine Angehörigen darstellt. Ich spüre, wie groß der Schmerz über seinen Tod war. Darüber oder auch heute noch ist.
Watoto wa shule hiyo ni muhimu kwa Tanzania.
Ich habe verstanden, dass diese Frau seine Stadt mittlerweile viele Generationen geprägt hat und bis heute ihren Familien folgt.
Ni muhimu kwa Tanzania ya siku zijazo, na wao ndio nguzo ya urafiki baina ya Ujerumani na Tanzania.
Doch ist eine Geschichte, über die wir gerade in Deutschland zu wenig wissen, Krieg, obwohl Songea schnell verzichten für das Hausbegehren vieler Bauern Tansania
Mheshimiwa Bwana Meya sasa hivi kwenye maongezi yetu ametoa pendekezo kwamba kuwe na ushirikiano kati ya mji huu wa Songea na mji mwingine kule Ujerumani.
gegen die deutsche Kolonialmacht stehen.
Pia Mheshimiwa Waziri amelitilia tena msisitizo kwenye maneno kwenye hotuba yake.
Auch deshalb will ich Sie nach Songea gekommen, um diese Geschichte mit Ihren Kindern zu leben, damit mehr Menschen in meinem Land von ihr erfahren.
Mimi naomba kuwahakikishia kwamba ninapenda kutoa ushirikiano kwenye wazo hilo na kwamba ni wazo zuri sana ambalo mimi kama rais napenda kutoa ushirikiano.
Ich verspreche Ihnen, dass wir gemeinsam mit Ihnen darüber sprechen.
Mabibi na mabwana, nawashukuru sana kwa kunipokea kwa ukarimu huu mkubwa, pamoja na kuwapokea wajumbe wote niliosafiri pamoja nao ili kuwepo hapa siku ya leo. Ninawaomba tufanye kazi kwa pamoja ili kudumisha historia yetu hii. Asanteni sana.